Nikwambie, haya maandamano yanakuja sasa hivi, kama ungekuwa kwenye live ya Sama jana ungeelewa vizuri. Haya maandamano hayataki silaha, hayataki chochote, ila yani ni kutengeneza ule ulinzi wa hali ya juu.
Ndio.
Unatengenezaje ulinzi wa hali ya juu?
Ah.
Sama anatuma barua, yani email, barua kwenye mashirika karibu matano ya haki za kibinadamu, yani sijui umeelewa, yani yale ambayo yanatetea haki za kibinadamu, wale ambao
Mm. Yaani sio yale ya kwamba watu wako barabarani.
Sorry sister, sorry sister, sorry sister na kukatisha hapo wenyewe.
mm.
Kabla ya hapo, unajua wanajeshi kama wanajeshi walitutia hamasa sister wangu, na watu wakatoka barabarani, na wewe mwenyewe umeona kilichotokea.
Ah, subiri nikwambie, subiri nikwambie, subiri nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wanatamani kukurupuka kwa sababu ya hichi kitu, ila ngojeni niwaambieni kitu.
Ndio, ndio.
Hawa watu wameshatoka ubinadamu, hawa watu hawana moyo, hawa watu hawana utu wala utulivu. Yaani, hebu imagine ukurupuke sasa hivi, unaenda wewe hapo una mshale, sijui umenielewa, una mshale wenye sumu, wenzio wameshika bunduki za kivita.
Hello, sister.
Hivi mnajua bunduki walizokuwa wanazitumia sio bastola, ni za kivita, tena zile ambazo zinatumika kwenda kuvunja maukuta, ndo walizokuwa wanatumia kupiga kupiga raia.
Ngoja ni kwa ngoja nikukate kauli sasa.
Sasa hebu imagine ninyi mtatoaje hizo silaha kama hizo, mtatoa wapi ili mkalinde au binadamu?
Nisikize dada, nisikize sasa. Unaona kwenye vita tuseme saizi ushasema kwamba watu wataandamana kivingine kwenye kukusanyana na kutuma barua, ni sawa, lakini tukirudi kwenye vita vya kukabiliana uso kwa uso, uta unasaidia, mapanga anasaidia, kwa sababu kuna mwingine atajificha, anafanya kupotea.
Msiandae vita. Ngojeni nikwambie, msiandae vita, tutakosa hata cha kujitetea. Msiandae vita, tutakosa cha kujitetea. Hata hawa ambao tunaenda sasa hivi kupeleka hii kesi ya ICC watashindwa hata cha kutusaidia, kwa sababu tumejiandaa kwenda vitani, sio kwenye maandamano.
Mm.
Ndo kitu ambacho tulikuwa tuna suggest jana, jamani guys. Hizi barua zinazotumwa sio barua za kuomba sijui nini wala nini. Wale jamaa wakija nchini kwetu hawaguswi na mtu, na wale ndo wanakuwa mbele ya yale maandamano, na wanakuja na mitandao yao na wanakuja na kila kitu chao. Yani hata wakikata mtandao, mtandao unatoka huko, mambo yanakuwa live, yani hakuna kitu ambacho kinafichwa.
Okay, okay, okay.
Yani inakuwa ni watu wanakuwa protective jamani. Unajua, ngojeni niwaambie, wanaoenda barabarani ni vijana, kumbukeni ni vijana.
Basi sawa.
Tusiendelee kutoa watu wetu sadaka, tutumie akili, tusiende kwa mihemko, tusiende kwa nini. Kumbuka, yanatakiwa yaandaliwe maandamano ya non-stop, yani maandamano ya bila kurudi nyuma. Kama tunaondoka hadi Ikulu, ni kukaa kwenye mageti ya Ikulu, hata kama ni maandamano ya mwaka mzima. Na haya maandamano ya trip hii hakuna kuweka hoja ya kwamba watu wanataka nini. Watu wanachokitaka ni serikali ya Samia Suluhu na watu wake wote waondoke madarakani. Kwa sababu gani? Utakapoweka kipengele kwamba tunataka katiba mpya, watasema mnataka katiba mpya, basi tunawapa katiba mpya, lakini CCM inabaki madarakani. Je, mtakubali? Haya, mnataka nini? Freedom of speech. Haya, tunawapa, lakini tunabaki madarakani. Mmeona the way ambavyo tutakavyojiloga wenyewe. Yaani hatutakiwi kwenda kwa kusema tunataka katiba wala tunataka kitu chochote. Ni serikali ya Samia Hassan Suluhu, hatuitaki madarakani. Full stop.
Okay, sasa mlicho okay, okay.
Aresign na kila mtu apite hivi. Baada ya hapo ndo rais atakayefuata. Ngoja niwaambie, ndo rais atakayefuata atakuja sasa kuweka hivyo vitu ambavyo tunavitaka sisi, lakini baada ya hii serikali kuondoka madarakani. You guys, hakuna tena kwenda ile kimehemko, hakuna tena kwenda ile tunaenda kama tunaenda kwenye vita. No, hapana. Yaani sasa hivi ninatakiwa dunia ijue kwamba hawa watu sio wametoa taarifa kwamba walikuwa ni vibaka, walikuwa ni magaidi wanafanya.
Dada, sorry dada, na sorry dada, na sorry da,
Hapana, sasa hivi mnatakiwa tuende kwa akili zetu timamu, tusiende kwa miemko. Yaani tutumie akili tena kwa upole, wala hakuna kupiga watu, hakuna kufanya nini, alafu tuone watafanyaje.
sorry da, sorry
Tusitumie nguvu.
sorry dada, na sorry dada, kuna kitu nataka, sorry dada, nataka kukwambia kitu kimoja. Unajua maovu yapo tokea kipindi hicho, yaani yapo kutokea kipindi hicho, na ukisema hivyo kwa utakosema maovu watu waliokuwa na vyeo juu au nchi mbalimbali, haya maovu hayaoni, ambao kipindi hicho toshafa.
Nyie jamani, kuna vitu sijui kaka anakuwa haelewi. Unaona, kwa mfano haya mashirika ambayo mimi nayasema hapa, huyo kaka ameenda kutuma barua, sio kwamba hata nchini kwetu hayapo, yapo, lakini unajua iko hivi, bila kumpa mtu taarifa kwamba naomba ufanye hichi kitu, hata kama.
Umesikia?
Anakiona atatulia kimya. Afu kitu kingine ambacho tumesuggest, uchumi wa Tanzania unatakiwa uzuiliwe, hakuna wageni kuingia Tanzania.
Acha niseme
Kwa watu sasa hivi wanajipanga kufanya nini? Kutuma barua kwenye hizi balozi zilizoko Tanzania kwamba wazuie watu wa nchini kwao wasiingie Tanzania, tunaandaa maandamano na nchi itaingia kwenye machafuko. Hawa watu ni kuwapiga kiuchumi, ni kuwapiga kila kona, yani hadi wachanganyikiwe. Nye, acheni kwenda kimihemko, tutaenda kupoteza tena wengi. Tumeshapoteza wanatosha. Sasa hivi kutumia akili ni kuwa wapole, ni kuenda kwa akili, ni kutumia akili guys.
Acha niseme kitu nishuke. Acha niseme kitu nishuke.
Acheni kabisa sasa hivi hizo biashara za kushika mikuki, kushika manini, hatutowezana na hawa jamaa.
Acha
Wao wenyewe hawana moyo, hawana roho. Wewe mtu unaenda kumpiga risasi ile kama ya kupiga ng'ombe, mtoto wa miezi 6 unamuua.
boss, You know,
Wewe huyo ni mtu ambaye unaweza kwenda kupambana naye huyo? Au amwezi,
Jamani, nafikiri
boss, acha niseme kitu
mtauliwa, mtaisha.
tumeelewa nafikiri pointi yake jamani.
acha niseme kitu nishuke.
Tumeelewa pointi yake.
Acha niseme kitu nishuke.
Hakuna kwenda na silaha, hakuna maandamano ya silaha.
Acha niseme kitu nishuke. Acha niseme kitu nishuke.
Sawa, karibu.
Acha niseme kitu alafu nishuke. So mi ni Mkenya but si mbaya ku protest. Protest si mbaya. You should know your rights. Mm? But sasa unajua mi naye naweza sema kitu, naweza sema lazima maandamano naye acheni kwanza, si kwa ubaya. Hebu kwanza tulieni kwanza muone, before hata muende maandamano, ungefaa hata kuomboleza wenye walikufa. Unajua sisi wetu tuliombolezanga, hufai kuwa na hiyo haraka. Unajua mtapotea wengi sana. Then the other thing ni ukiangalia tu hiyo day mnaenda maandamano, if you can check very well, you are losing billions of money within one day. Eh? Yani tuseme tu Dodoma alone, Dodoma peke yake you'll be losing things. Sasa mkiendelea hivyo tuseme for a week, mtakuwa tu Dodoma alone, mtakuwa mmerudi nyuma kabisa. Hmm? Unaona? So I can urge you my neighbors, unajua Maandamano si mbaya but unajua mfai kuzoea hivyo, yani the economy will deprive, itarudi chini, then nyinyi ndio mtaumia. Unajua Samia yeye umi yu prezo, yeye anakula na sasa you mia Tanzania ni mia one huyu mwenye nani
Sawa. Kuna unataka tuendelee kunyamaza ndugu yangu, si ndio?
si ati muendelee kunyamaza, eh?
Na sisi yani tutawafikiaje?
Not like that.
Yani ujumbe wetu tutawafikiaje hao watu tusipoandamana?
Alafu
Amna, lazima tujifunze kupitia Kenya.
okay,
Nyie angalieni Wakenya wanavyokuwa wanaandamana. Huyo kaka anaongea ukweli. Wakenya ni wanaandamana.
I'm just speaking the reality. I'm just speaking the reality.
Sasa watu wakuwa badala ya kutupa moyo wanaanza kutuvunja moyo. Haya
Naombeni,
mambo watu hawajui tuna huzuni kiasi gani, hawajui tuna huzuni kiasi gani. Na mimi sitaki kuongea sana kwa sababu nina huzuni sana, nina huzuni sana, lakini itoshe tu kusema kisasi lazima kilipwe.
Sasa mtu anakuja hapa ameshiba zake anakwambia tusiandamane, sijui tutulie. Wewe unatulia, una raha gani utulie nyumbani?
Nilikuwa naomba kuongea, nataka nishuke.
Lazima tuandamane, bora tuandamane kwa amani.
Wao wanufaika wa serikali wanatumwa hapo.
Amesema tuandamane, ila tusiandamane kwa kutengeneza taharuki. Unajua tu tunajifunza kupitia nchi jirani jamani. Unaona Wakenya wanaandamana kila siku, lakini wanatumia hekima katika kuandamana. Tumeshapata hili pigo, tusiendelee kuua vijana wetu ambao ni tegemeo la kesho. Yani huyo dada alivyokuwa anaongea kwamba tusitumie mihemko ni kwa sababu sasa hivi hiyo ICC lazima watatuma watu wakuja kufanya uchunguzi.
Bosi, naweza kuongea, simu inaisha chaji.
Hiyo lazima kitu mkijue.
Ah, nani Elo
Lazima mjue hicho kitu, watatuma watu watafanya uchunguzi.
ameongea pointi kubwa, lakini huyu jamaa huyu hapa ndo amekuja kuzingua. Yule mdada ameongea vizuri tu, nimemuelewa.
Ameongea point kwa sababu gani? Wewe utaona kwamba kila siku unaandamana unaenda kuvunja vitu vya watu, sijui unafanya nini, hatutapata haki kwa staili hiyo. Angalieni Wakenya wanavyoandamana. Wewe unaona Wakenya wanaua watu? Unaona Wakenya wanabomoa vitu vya watu? Hata juu jana waliandamana, lakini walikuwa wako peaceful, wakamaliza wakarudi. Na ndio maana wenyewe wanatuzidi sisi katika njia ya kuandamana.
kuna mtu anaomba kuongea hapo, amesema chaji inazidi, ungemruhusu tu aongee.
Sawa, asante.
Kwa hivyo tusiendelee kuwamaliza hawa vijana, na sisi wengine tunakuwa tunaongea, lakini wengine wapo tu wamekaa.
Ni nani yuko na taarifa hapo?
Tunaua watoto vijana wetu jamani, hapana, tukatae hili, tuandamane, tuandamane katika haki ambayo itatuletea sisi maendeleo. Tumechoka kulia, vijana wengi wamekufa sana, tuone huruma, tuumie, tufili kabisa.
Asante sana.
Hawa ni wadogo zetu wamekufa, tunaumia sana.
Ni nani alikuwa anaomba kuongea hapo?
Mtu amepoteza ndugu zake sita.
Tunaweza kufikiri tunawakomboa serikali, lakini tunajiumiza sisi.
Kuna mtu alikuwa anaomba kuongea hapo?
Naona kimya, sijui ni nani alikuwa anaomba kuongea.
Na alikuwa anataka kuchangia ile point ya yule dada.
Ah, ngoja niongee.
Nanisikia?
Sawa. Ya, tunakusikia.
Yani kiukweli
Naomba niongee.
kwa maumivu haya,
Sawa sawa. Kidogo kidogo nani kidogo.
kwa maumivu haya tuliyopitia, ni ngumu sana kuridhika na kunyamaza. Yaani hatuwezi kunyamaza kabisa, kwa sababu ukinyamaza mateso ni yale yale. Ni bora ukaongea, hata kama utakufa basi ufe kwa haki, lakini unajua unatetea kwa maslahi ya taifa letu, unasimama kuiongelea haki juu ya taifa letu ambayo itaondoa mambo ya utekaji, itaondoa mambo ya rushwa, itaondoa mambo ya wizi kwenye taifa letu, ambayo mambo yataenda kuleta heshima juu ya taifa letu. Inaumiza sana ndugu zangu wa Tanzania, ni msiba mkubwa sana tumeupata juu ya ndugu zetu. Hebu imagine mtu anapigwa risasi mbele yako, namuona anaanguka chini kwa kupaza tu sauti, kwa kusema kwamba anataka uhuru, anapigwa risasi. Tutapata wapi nguvu ya kunyamaza? Ikiwa ndugu zetu wamepigwa risasi, maanake hata sisi wenyewe bado tuna mashaka na maisha yetu, bado tunaogopa, maisha yetu bado yapo hatarini, kwa sababu wale watu walioua ndugu zetu wapo wanaishi. Ikiwa waliweza kuua ndugu zetu, maanake hata sisi wanaweza kutuua. Kwa hiyo ni lazima tusimame tena kama vijana, kama taifa la Tanzania, tuzungumze juu ya uhuru wa nchi yetu. Yaani kiukweli inaumiza sana, inaumiza sana. Leo hii ukipima, ukiangalia hata CCM wao wenyewe hawawezi kuvaa nguo zao za CCM. Ni kwa sababu gani? Wanajua kabisa wakivaa nguo zao
Naweza ongea briefly kwa sababu niko nataka niingie kazini.
mioyo ya watu imejaa chuki, mioyo ya watu imeshajaa maumivu na hizo sare. Kwa hiyo hii inaashiria ya kwamba amani bado haipo nchini kwetu. Ikiwa mtu hawezi kuvaa nguo za chama chake, hawezi kutembea na kofia ya chama, maana yake uhuru ni mdogo kwenye nchi yetu. Na haya yote yamesababishwa na serikali, kwa sababu Watanzania tumekuwa tukilia kwa muda mrefu, tumekuwa tukiongea kwa muda mrefu kwamba hii nchi inahitaji katiba mpya, hii nchi inahitaji mabadiliko, lakini hawakusikia.
Na tunaomba pia apewe nafasi kidogo tu aseme chochote.
Kwa hiyo ni lazima tusimame tena bila woga.
Naomba niongee please.
Woga haujawahi kuleta mafanikio hata siku moja.
Naomba niongee briefly dakika moja.
Sana mwache Maliki.
Woga haujawahi kuleta manufaa juu ya taifa letu hata siku moja. Tunatakiwa kusimama kwa ujasiri,
Freedom kidogo kidogo tumsikilize huyo. Ameondoka, unaweza endelea tu.
kwa sababu hata mataifa makubwa wanajua, Umoja wa Mataifa unajua haya yote yaliyoendelea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kisingizio kimekuwa ni kwamba watu wamefanya uvunjifu wa amani kwa kuvunja maduka ya watu na kuharibu rasilimali za taifa. Basi safari hii tunaenda kusimama tukiwa hatuna mapanga wala hatuna silaha yoyote, ila kile tunachokidai tunahitaji kupatiwa. Kama wamedhamiria kutuua, basi sawa, waendelee kutuua, lakini kama watakuwa ni viongozi wa kutafakari juu ya haya, basi watatafakari na kukaa chini, kwa sababu hata wao wana familia Nataka niwaambie ya kwamba viongozi wa serikali, hata nyie mna familia, mna watoto, mna wazazi pia. Hebu imagine sehemu ya kwenye familia aondoke mtu mmoja, uondokewe na mzazi ama mtoto. Hayo maumivu ni makali mno, hayo maumivu hayapimiki. Kwa hiyo viongozi wetu wa serikali, msichukulie misiba ya watu ya Watanzania waliopotea kama misiba ya kawaida. Mbona haya hayakuwahi kutokea kipindi cha nyuma, yamekuja kutokea sasa? Maana yake serikali ya sasa mnatakiwa kutafakari ni kwa nini haya yametokea na kipindi cha nyuma hayakutokea. Kipindi cha Magufuli hayakutokea, kipindi cha Kikwete hayakutokea, kipindi cha Mkapa hayakutokea, yamekuja kutokea sasa haya maafa makubwa. Ni kwa sababu mioyo yetu sisi wa Tanzania imechoka. Mioyo yetu ya kuvumilia maovu imefika mwisho. Mioyo yetu ya kukandamizwa imechoka. Mioyo yetu imevuja damu vya kutosha. Ndiyo maana mnaona tuna react, tunafanya kweli, kwa sababu mioyo imechoka. Vile mnavyoendelea kutubana ndivyo mioyo yetu inavyoendelea kuchoka zaidi. Hatutanyamaza. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu atakufa. Hakuna atakayeishi milele. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimama na kuisemea haki, ili hata tukifa juu ya taifa hili tuwe ni watu ambao wamekufa kwa kuisemea haki juu ya nchi yetu. Lakini hatuwezi kunyamazia mambo maovu yakiendelea juu ya taifa letu. Tunapata wapi ujasiri wa kusimama na kuishangilia serikali yenu ikiwa mamia ndugu zetu wamekufa, ikiwa mamia ndugu zetu wamepigwa risasi, wamama mpaka watoto wadogo? Sisi tunapata wapi nguvu ya kusema kwamba serikali hii inatufaa? Kwa vyovyote vile hatuna hizo nguvu, hatuna kabisa hizo nguvu. Mnatumia fedha nyingi kulipa wasanii ili watushawishi. Mmetumia fedha nyingi kulipa Bongo Movie badala kulijenga taifa letu. Fedha zinazotumika kuwalipa wasanii, je, kama hizo fedha zingeelekezwa mahospitalini, zingeelekezwa kwenye vituo vya afya, ili shida naye apate kidonge, ili Mtanzania mwenye maisha ya shida na yeye apate afya njema, haya yote yasingetokea. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu viongozi mmekataa kutujali sisi Watanzania tulio na maisha ya chini. Nyinyi mnaishi maisha mazuri. Hakuna mwanadamu yoyote duniani asiyetamani kuyaishi maisha mazuri. Kila mwanadamu anatamani kuyaishi maisha mazuri. Inakuwaje haya maisha mazuri yawe sehemu yenu tu na sisi tukayakosa hayo maisha mazuri? Maana yake sisi tutakuwa basi kwenye mkumbo wa kuwasindikiza nyie, lakini sisi hatunufaiki na kitu chochote juu ya nchi yetu. Ndiyo maana mnaona tumeshindwa kunyamaza. Ndiyo maana mmeona watu wamepigwa risasi, lakini tumerudi tena kuyaongelea haya. Kama mwanzo tulivyoanza kuyaongelea mitandaoni, tumerudi tena kuyaongelea mitandaoni. Kwa sababu gani? Tunataka uhuru wa nchi uliothabiti. Tunataka serikali mkumbuke Mtanzania mwenye maisha ya chini. Tunataka serikali wakumbuke wanyonge. Mimi huwa naumia sana binafsi kuona viwete wako barabarani wanaomba. Wale watu hawana miguu, hawawezi hata kukimbia, hawawezi hata kusogea, lakini wako pembezoni mwa barabara. Hebu imagine gari linaacha barabara, gari linapotea njia, yule mtu tayari ni marehemu kwa sababu hawezi hata kukimbia. Lakini hayo yote hamyaoni. Mnatoa fedha kwa watu wenye magari, watu ambao wana mali zinajulikana, bado mnaendelea kuwajazia fedha za walipa kodi. Kwa nini msiwakumbuke hata watu wa namna hiyo? Nchi yetu imejaa mayatima. Leo hii kuna wanafunzi ambao wanaishi maisha ya shida, hata sare hawana, sare za shule, lakini hawajakumbukwa, wanaenda kukumbukwa wasanii.
Wanaenda kukumbukwa kina Diamond, wanaenda kukumbukwa kina Mwijaku ambao tayari wana maisha yao mazuri. Je, hawa watoto ambao hawana hata sare za shule ni lini watafikia ndoto zao? Pengine na wao ni watu muhimu sana kwenye taifa letu, tunategemea kuja kupata viongozi kwa kupitia hawa watoto, lakini leo hii maisha ni magumu, hawawezi kuzifikia ndoto zao. Kwa vyovyote, kwa hali yoyote, hatuwezi kunyamaza. Kama basi dhamira yenu ni kutuua sisi na sio kulijenga taifa letu, basi mtatuua. Lakini kama dhamira yenu ni ya kujenga taifa letu, mnapaswa kukaa chini na kutafakari juu ya haya mambo yanayoendelea nchini mwetu. Kwa hiyo mimi binafsi ninaomba kwa hekima myatafakari haya viongozi. Tunachofanya hichi sio kwa nia mbaya. Tunachokifanya hichi, tunataka kila Mtanzania awe na thamani kwenye nchi hii. Kila Mwafrika ajivunie Tanzania. Leo hii hata wageni wanaogopa kuingia nchini kwa sababu matamko yaliyotoka ni kwamba wageni ndio walikuja kuleta vurugu. Wageni hawajaja kuleta vurugu.
Naomba kuzungumza kidogo,
Hakuna Mkenya aliyokuja kuleta vurugu, wala hakuna Mnyarwanda, wala mtu sijua wapi.
naomba kuongea nishuke.
Haya mambo yametokea nchini kwetu. Sisi wenyewe wa Tanzania tuliamua kutoka na kusimama kwa sababu tumechoka na mambo yanayoendelea. Lakini leo hii mnakamata wageni, mnasurutisha watu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya kujaribu kunyamazisha sauti ya umma. Hatusemi haya ya kwamba tunachochea. Tunasema haya kwa sababu tunahitaji Afrika yenye uhuru, tunahitaji Tanzania yenye uhuru, ili Mkenya akija Tanzania aseme Tanzania kuna amani, Msouth Africa akija Tanzania aseme Tanzania kuna amani, mtu kutoka Uganda akija Tanzania aseme Tanzania kuna amani. Leo hii hatuna cha kusimama cha kujitetea hata kwa mataifa mengine ya kwamba taifa letu lina amani, ingali watu wamekufa wengi na kupoteza na kujeruhiwa. Unyama umefanyika mkubwa sana. Watu wanapigwa risasi, wengine wamevunjwa miguu, lakini kwa kuvunjwa mguu tu mtu anapoteza maisha kwa sababu hata matibabu watu walinyimwa. Kwa hiyo sisi tumeamua tena kurudi kwa dhamira ile ile ya kukidai kile kile kitu ambacho tunakihitaji. Hatuwezi kunyamaza, tutaendelea kudai kwa sababu mioyo yetu haiwezi kunyamaza. Hata sisi tukisema tunyamaze midomoni, lakini mioyo yetu bado inatusukuma kusema tunahitaji uhuru. Mbele yangu kwa macho yangu nimeona Watanzania wengi wakipoteza maisha.
Asante sana Freedom, asante sana.
Nimeona ndugu zangu wengi wakipigwa risasi na kufa pale pale. Mtu anakufa anawekwa pembezoni kama mnyama. Hii ardhi ni ardhi ambayo tumepewa na Mungu sisi sote, tuitumikie kwa umoja na amani na upendo. Lakini leo hii ardhi hii imegeuka makaburi juu ya Watanzania.
Freedom, asante sana, tuwape nafasi na wengine wachangie chochote. Asante sana,
Changie daktari, naomba nichangie.
karibu.
Asante. Kwa mimi kidogo nina mawazo tofauti na nahisi inaruhusiwa. Mimi ni mmoja wa watu ambao tulikuwepo kwenye maandamano na niliona kabisa kwamba maandamano ilikuwa ndo best way ya kupata kile ambacho tunakitaka, lakini ukweli ambao ni mchungu ni kwamba maandamano kwa sasa hivi tulivyofanya maandamano, tumekuja kugundua kwamba uwanja, kila siku huwa nasema uwanja tuliochagua kupigana nao, kupigana na adui yetu, unamfeva adui. Kila siku huwa nasema, ukiangalia ukarudi pembeni, utajua kwamba maandamano kwa sasa hivi Sio best choice ya kufanya kwamba inatakiwa tuandamane tena. Maandamano inaweza ikawa the best choice, lakini sio kwa muda huu, kwa sababu chochote ambacho kinaendelea kinamfeva adui yetu ambaye ni Mama Samia. Niwaambie ukweli ambao ni mchungu jamani. Mistake ambayo tulifanya mwanzoni ni kuhisi kwamba kuna kundi fulani la watu ambao liko upande wetu, linaweza likawa upande wa wananchi, ambao tulikuwa tumelitegemea sana jeshi, lakini baadaye mambo yakawa yameenda tofauti. Tena kuandaa maandamano ambayo tunategemea sijui Umoja sijui wa Mataifa, sijui mashirika sijui ya watu, kuandaa maandamano kwa kutegemea au watu mashirika hayo, jamani, itakuwa the best mistake nyingine ambayo tutaenda kuifanya. Yaani kuandaa maandamano na kutegemea kitu fulani au shirika au kundi la watu fulani wanaweza wakatusaidia, hamna. Inatakiwa mjue kwamba Samia kabla hajafanya hivyo vitu alikuwa anajua mashirika yapo, alikuwa anajua hiyo ICC ipo, alikuwa anajua. Yule sio mjinga sana, alikuwa anaelewa. Hayo mashirika yangekuwa yanafanya kazi vizuri, hayo mashirika yangekuwa yanafanya kazi kwa ufasaha.
Mwingine hapo, mwingine hapo, mwingine hapo, mwingine hapo.
Wacha niseme jambo. Mimi ni jirani kutoka Kenya na najua nyinyi kama majirani zetu hamna raha hata kidogo, kwa sababu ya kilichoendelea. Tuko pamoja nanyi, tumeona pia sisi hatujafurahia. Kwanza zaidi ya yote kikitoka kwa mwanamke kuangalia damu ikimwagika sio vizuri hata kidogo. Kwa hivyo mimi nina mambo mawili ambayo nataka kuambia kama majirani zetu. Ya kwanza, msinyamazie uovu ukitawala. Sasa hivi si kama pale kitambo ambapo watu hawakuwa wameelimika. Sasa hivi tunajua what is right, we know what is wrong. Kwa hivyo mtawaliwe vile ambavyo mnataka. Mnataka kiongozi ambaye anajua ni nini ameenda kufanya pale ambapo amechaguliwa. La pili, msitokeni, nendeni kwenye street, nendeni, tokeni, muonyeshane ya kwamba hamjaridhika mpaka haki yenyu mpewe. Asanteni. Muonyeshane ya kwamba.
Asante sana, asante sana love. Mwingine, mwingine jamani, anaweza changia.
Hello guys, hope mko poa. Mimi kuna pointi moja tu nataka nisahihishe. Mtu asipande hapa juu akasema sisi tulikosea. Hakuna tulichokosea hata kimoja. Huko kuchoma vitu kulikuwa sahihi kabisa 100%. Kwa sababu gani? Yaani lawama zote hizi serikali yetu ndio inatakiwa itupiwe lawama kwa sababu hawawasikilizi wananchi wao. Haya maandamano yamepangwa miezi mingapi? Ni miezi 5. Watu wamesema kama reform hazitatokea tutafanya uchaguzi, hautakuwepo, tutafanya maandamano. Ni miezi 5, na waliendelea kupiga kampeni zao wakiwa wamewaweka wapinzani wao ndani. Umeona? Haya mauaji yameanza jana, yameanza juzi, yameanza kitambo sana, watu wanatekwa. Guys, hebu elimikeni jamani, fungukeni akili zenu ziwe, yani sijui nikwambieje, usifikirie hapa na pale. Haya, watu wameanza kupigwa risasi tarehe 29, watu ndio wameanza kuuliwa. Watu wameanza kuuliwa kitambo, toka enzi za Kikwete watu wanatekwa, lakini utekaji ulikuwa tu haujashamili. Lakini enzi za huyu mama ndio umeshamili sana. That's why Gen Z tumeamua kupaza sauti kupinga nini hayo mauaji. Polepole kapotea. Ulimwona Mama Samia akasimama pale mbele akasema kwamba Polepole, hata akasema stori zake. Vyombo vya habari vya Tanzania vilikaa kimya, sisi tunasemwa na vyombo vya habari vya nje kuhusu Polepole. That's why kuna alarm ilitunani, yani kuna king'ola fulani kiligonga kwenye akili zetu. Tukasema what's going on on Tanzania? Ni kitu gani kinaendelea Tanzania? Kwa nini vitu vinatokea vya ajabu alafu watu wanakaa kimya? That's why tukapanga hiki kitu, huu uchaguzi jamani hauwezi ukatokea. Huu uchaguzi jamani tuupinge kwa vyovyote vile, tuupinge kwa sababu huyu mama akipita ataua Tanzania nzima kama kuku. That's why tulisema chochote, tuliwapa tu onyo, tukasemaje, kama msipotoa nini Msipotoa majibu kuhusu hawa watu wanaotekwa, kuna watu wanatekwa na wanasema polisi ndio wamewachukua. Kama msipotoa majibu, sisi tutaenda kufanya ABCD. Tulisema tutachoma vituo vya kupiga kura, ili wao at least labda tulihisi kwamba watapata ile hofu wa nini watusikilize sisi, uchaguzi uahirishwe, wawatoe wapinzani wao ndani, wafanye maridhiano, kampeni zirudiwe. Lakini hawakufanya hivyo. Walichofanya, walipanda kwenye majukwaa wakawa wanapinga maandamano, wakasahau sera zao, wakawa wanaongelea maandamano. Jamani msiandamane, jamani msiandamane. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa sana maandamano, kwa sababu tungewaharibia na tumeshawaharibia. Lakini Mungu si Asmani, tulitoka. Mungu alitupa ujasiri, tulitoka, tulichoma mali za machawa, tumechoma tumechoma ofisi zao, tumechoma vituo vyao vya polisi, tumefanya kama tulivyowaambia. Tumefanya kama tulivyowaambia. Lakini cha ajabu zaidi, unajua, yani nyinyi tupo kwenye giza, unajua giza ambalo ukitoka mtu huwezi kumuona, hata kama mtu yuko sijui huwezi kumuona. Tupo kwenye giza hilo jamani, Tanzania tuamke. Usipande hapo ukasema sisi ulikosea. Hatujakosea chochote. Imagine tumefanya yote hayo, wametuletea majeshi ya Uganda, jeshi letu limetusaliti, limebaki upande wake. Askari wetu wametusaliti ambao ni wanatakiwa kutulinda sisi, wamekaa upande wake. Wametuua kama kuku, tumepigwa risasi kama kuku, tumeuliwa. Alafu mtu kaenda kupanda anajiapisha, anasema kwamba wale walikuwa sio raia wa Tanzania, wale walikuwa ni wageni. Watanzania maelfu wamekufa, hata chombo kimoja cha habari Tanzania kutangaza, hata bendera ya Tanzania kushushwa nusu mlingoti kusema, wanasema wale walikuwa Tanzania, wengine wanasema wale walikuwa ni wahuni, wakati maandamano yameadresiwa kabla ya uchaguzi kwa miezi 5. Serious guys, unapanda hapa juu unasema kwamba oh, tusifanye hivyo, si tusifanyaje? Ni sawa, sikatai kwamba haya maandamano yanayofuata yawe ya vita, sikatai, lakini msije mkajutia tulichokifanya. Tulichokifanya kilikuwa sahihi kabisa, kwa sababu serikali si sikivu. Tulifanya vile ili wasikie, lakini hawajasikia. Wangekuwa wamesikia, kungekuwa kuna maridhiano, lakini hakuna maridhiano. Mpaka jana mmeona mwanasheria mkuu wa serikali kachaguliwa, yaani hata kiti hajakikalia vizuri, anakwambia tutamtafuta Mange, tutamtafuta Mange, tutaenda huko nani United States, tutamkamata, tutamkamata. Serious guys, mnashindwa kufikiria mauaji yaliyotokea yaliyosababishwa na polisi, mnawatafutaje? Tena sio kuwatafuta, ni nyinyi wenyewe. Yaani hapa, yani jamani, tuna tatizo kubwa kubwa. Hai, yani sijui niwaambiaje. Yaani wako pale kuficha makosa yao. Kwa hiyo msiseme tulikosea sijui nini, wao ndo wana makosa, wametukosea sana Watanzania, yani wametukosea. Yani wao pale pointi yao kubwa sasa hivi iliyobaki ni kujitetea kwamba Watanzania walienda kuchoma nani nyumba ya spika wa bunge, Watanzania sijui walichukua gesi, Watanzania. Guys, tukiamua kuzirudisha hizo mali tulizozichukua, je, mtaturudishia uhai wa ndugu zetu? Mtaturudishia watu waliokufa? Hamwezi kufanya hivyo. Uhai ni uhai, ukiondoka urudi. Tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Guys, jamani, jamani, tupo kwenye hatari kubwa. Msichukulie hivi vitu simple. Alafu mtu hapa asipande juu anasema oh, ICC haiwezi kufanya chochote, sio nini. Wataenda kufanya kwa uwezo wa Mungu, itawezekana. Hata kama hao nani marais wa Afrika sijui rais walishindwa, lakini Tanzania itaanza kuwezekana. Tunamkabidhi Mungu kwa sababu hatuna msaada wowote. Serikali yetu ndo hiyo hiyo serikali, yani wao ndo wauaji, tunajua wao ndo wauaji. Haya, mtaenda kushtaki kwa wauaji? Kama mwanasheria mkuu wa serikali kashawaambia anaenda kumtafuta Mange na kumkamata, do you think kuna msaada hapo? Hakuna msaada. Kwa hiyo ni sisi kukaa hapa. Mimi mwenyewe sishauri maandamano yajao yasiyo ya vita, sishauri. Haya maandamano yaliyopita yalikuwa ya vita kwa sababu hata sisi ulikuwa tuna hasira ya kuto kusikilizwa. Mtu tunamwambia, unajua hata kwenye familia baba na mama wasiposikilizana familia inadondoka. Hata mama pia oga anamsikiliza mtoto. Mama, leo sina daftari, sina peni, unamsikiliza mtoto, unampatia mahitaji yake. Kwa nini wao sisi wasitusikilize afu wanataka sisi tuwasikilize wao? That's why alienda kujiapisha kwenye nani viwanja vya jeshi. It means hayuko na wananchi. Sisi hatumtambui na mpaka sasa hivi hatumtambui kama rais wetu. Huyo ni rais wa wanajeshi wa Tanzania, huyo ni rais wa mapolisi.
Na rais wao machawa wake, lakini wananchi wa Tanzania, yani sisi sio rais wetu, hatumtambui. Kwa hiyo haya maandamano ya pili tutakayoyapanga, mimi pia nashauri yasiwe ya vita, japokuwa mimi hao watu mpaka sasa hivi siwaamini. Mnaweza mkaenda na maji na bendera na simu, lakini mkashutiwa kama kawaida, kwa sababu wana roho ya nani, yani hawana tena ubinadamu. Lakini haya maandamano mimi nashauri yawe ni babu kubwa, yani unajua mtu asibaki hata mmoja. Na hawa viongozi wa dini kwa nini wananyamaza?
Mwananchi,
Yanatakiwa yaendeshwe na viongozi wa dini, mapadri wasimame mbele, wafate watoto, wafate vijana, wamalizikie na wazee.
mwananchi,
Yani yawe maandamano ya nchi nzima non-stop, kila siku tunaenda mtaani tunaandamana, tumebeba mabango na bendera za taifa, tuone watatushuti. Lakini mimi mpaka sasa hivi mimi naamini tumewamaliza nguvu, na huyu mama haamini kama ameweza kuua watu wote hao.
Asante sana mwananchi.
Mimi ni hayo tu. Kwa hiyo mtu hapa asipande juu akasema tulifanya makosa. Hatujafanya kosa, wenye makosa ni wao. Asanteni sana.
Wenye makosa ni wao, lazima tupambane ndugu zangu.
mwananchi.
Hakuna mtu ambaye ameridhika kwenye hili.
Kwenye hapa ni kazi hapa ni kazi hapo hapo aliposema mwananchi, kwenye mwananchi hapo. Sasa mnajua kwanza kuna kitu kimoja jamani. Kumbukeni kwenye hizi live tunao watu wa usalama wanakuwepo humu ndani. Kwa hiyo wanaweza wakajidai. Ndio maana ukitaka kujua kwamba mtu anakuja kwa namna yake, kwanza anataka kutengeneza ile kama kwamba niko na nyinyi, na ndio maana alivyopanda yule dada akasema, oh, kwanza mimi nilikuwepo kwenye maandamano. Kwanza anawatengenezea mazingira kwamba basi huyu atakuwa mwenzetu, alafu anakuja na mawazo yake ambayo yana nini, yanakatisha tamaa. Kwa hiyo nafikiri moderators na kama host unakuwa labda haupo, unaweza ukacheki moderators hapa kwamba ukiona mtu anatengeneza idea fulani ambayo ni mnaona kabisa kukatisha tamaa, yani hakuna haja hata ya kuongea, huyu anatakiwa apigwe chini mapema kabla hajafika mbali. Umeona? Baada ya kusema hayo pia,
Sawa.
strategy ambayo so far tumekuwa tukizungumza hivi siku za karibuni, kwa mfano kama jana tuliongea jana, tumeongea juzi sehemu kwenye live mbalimbali, nafikiri kuna watu wengine ambao wanakuwa wanazunguka pia na wenyewe pia watakuwa wamesikiliza. Strategy ni hivi, kama alivyosema mwananchi hapo kwamba ni vizuri maandamano yatakayofuata yawe ya amani. Sawa? Na mimi nashauri itakuwa hivyo kwa sababu kumbukeni hawa watu ambao wana nia ya kuua watu, maandamano yanapokuwa ya ghasia wanapata wao chance ya kusema oh, walikuwa magaidi, oh, walikuwa wahaini, oh, walikuwa waasi. Umeelewa? So sio kwamba ni kitu kibaya, na mimi siwezi kukataa
Samahani kidogo, dakika moja
subiri maliza dakika 0, dakika
nikwambie kuhusu hiyo maandamano ya amani hapo, dakika moja tu.
0. Ngoja sasa, nikimaliza ndo utaelewa vizuri. Umeelewa sasa? Kwa hiyo hata watu ambao watakuwa wametumia silaha na manini na manini, tunajua siku zote hili swala la ambalo litakuwa ni kwa mfano tumeamua kuchukua sijui silaha, tumeingia msituni. Kwa mfano jamaa alielezea jana, kwa mfano ukiangalia kikundi kile cha M23, watu wengi wanasema tunawafahamu kwamba oh, wala waasi waasi, lakini wale hawakuanza vile vile. M23 walianza kutokana na nini? Na shida kama hizi, shida ambazo sisi tumezipitia kwamba hawasikilizwi, wanaonewa, mwisho wa siku wakaamua kufanya nini? Kuingia msituni. Lakini tunaona hali ya M23 mpaka leo iko namna gani? Iko vile, bado hawajawa stable, hawajashinda, wanajitahidi hapa na pale, lakini hawashindi. Una sababu gani? M23 watakuwa na supplier labda wa kupata hizo risasi na bunduki, lakini huwezi kushindana na nchi ambayo ina mastock makubwa sana. Sasa njia mojawapo ambayo ni nzuri, maandamano ya amani yako hivi. Alisuggest, kuna jamaa mmoja anaitwa Habil, mkimsearch hata kwenye TikTok, alisuggest haya maneno. Alisema hivi, tunaenda kwa strategy, kwa mkakati. Mkakati wa saizi hatukurupuki. Umeona tunachokifanya saizi, huyo tunaita mashirika makubwa, yaani wale tunawaalika. Kumbuka wakati tumefanya maandamano yaliyopita tulikuwa tumefanya sisi wenyewe, ndio maana wakatumia udhaifu na upenyo huo kufanya maafa yao. This time tunachofanya tunawaalika hayo mashirika. Alitaja mashirika matano ambayo yale mashirika sisi ni signatory, yani tumesaini nao kwenye mikataba mambo ya Umoja wa Mataifa kwa nini. Kwa hiyo tukiwaalika kwamba sisi tunataka tufanye maandamano, Lakini serikali yetu ina tabia hii na hii hii, alafu pia tuna ushahidi ambao tulijaribu mara ya kwanza maafa haya yakatokea. Kwa tunaogopa hivi vitu vitatokea tena. Kwa tunaomba nyie tuwaalike, tukifanya maandamano haya makubwa tunakupa pale front kwamba hizi haya makampuni watatuma representative wao, wawakilishi ambao wakati sisi tunaandamana wao watakuwepo pembeni na mbele wakirekodi, wakichukua kila kitu kinachoendelea na kuangalia usalama na upotevu wa haki za binadamu. Kwa kama kuna kushuti, wataanza kuwashuti wale wa mbele ndo waje kwa wananchi, kitu ambacho hakiwezekani. Mona, so mashirika ni matano, kuna Msalaba Mwekundu, kuna UNHCR, aliyataja mashirika hayo matatu, ambayo na uzuri na yale mashirika kwamba mkiwaalika wao hawana haja ya kuomba kibali, kwa kuwa sisi tumesaini, nchi kama nchi ya Tanzania tuko nao kwenye signatory. Wanachofanya wao, jamaa alisema ni wao wanatoa taarifa kwamba taarifa fulani kutakuwa na maandamano na
Shukrani sana, shukrani sana. Mwingine hapo?
Mi naomba kwanza niongelee hiyo mambo ya maandamano ya amani kama alivyosema Systematic na Mwananchi nadhani. Guys, option ya maandamano ya amani kwa hapa Tanzania kwa stage iliyofika yana pasenti ndogo sana ya kufanikiwa, kwa sababu mmesikia walichofanyiwa watu wa SADC. Yaani kama watu wa SADC wamefanyiwa yale, mtategemea vipi kwamba mkimweka mbele Red Cross sijui? Yaani hawa watu wameshaamua, wameamua. Mimi ninachoona, hata kama mnataka kufanya maandamano ya amani, backup plan ya kisilaha inatakiwa iwepo. Tunaamua watu watafute silaha, watu binafsi wawe na silaha na wawe yaani wawepo as watu wenye yani like kama ulinzi fulani, mgambo, something like that. Wakati mna organize maandamano, tuna organize maandamano, tunaandaa mabango, tunatoa taarifa, kwa sababu kikatiba ni kutoa taarifa, sio kuomba ruhusa. Kikatiba ni kutoa taarifa ili tupewe ulinzi, lakini tutatoa taarifa bila kujali kama watatupa ulinzi, kwa sababu ulinzi tutautengeneza sisi wenyewe amongst us. Na hiyo tukitoa chance ya ulinzi binafsi, maana yake tunatoa chance ya baadhi ya wanausalama ambao pia hawaridhishwi, lakini kwa nafasi zao hawawezi kujionyesha huko waliko, lakini pia hawawezi kuasi kwa sababu ya uoga. Tunaishi nao, tutatoa chance ya kitu kama hiyo, maanake yeye hatakuwa amevaa kiserikali, let's say kipolisi au kiwanajeshi, lakini atakuwa kama sehemu ya raia by that time, na wale ndo watakuwa na task ya kuwalinda raia. Tunatoka kwa amani na mabango ila wao wakianzisha nywinywi wao sasa, wenye mabango wanarudi nyuma, wanalala chini, wenye silaha wanasogea mbele. Inatakiwa iende hivyo. Hata kama tutachukua sijui Red Cross, hata kama yani hapa namaanisha tunatakiwa tu integrate hivyo vitu vyote, tu integrate mambo ya Red Cross, tu integrate hizo UN, UNHCR and whatsoever, to integrate personal security, to integrate maandamano ya amani, mix a backup plan in case wakileta nini, wakileta nywinywi. Hayo ni kwa upande wangu.
Shukrani sana kaka Sama, karibu. Naona Sama akiwa kama yuko mbali, mwingine anaweza changia.
Nipo, nilikuwa sijasikia vizuri. Hapana, huyo mzungumzaji aliyotoka wa pili kusema tuchukue silaha, mimi sitaki kabisa kusikia hivyo. Wakati mwingine wanaokuja kusema hivyo unakuwa unahisi kabisa ni moja katika mikakati wanaotumwa. Hapana, mambo ya kushika silaha. Tufanyeni kwanza hiyo programu aliyoiongea yule kijana. Ile programu haijafanikisha. Kwa nini tuanze sisi kuanza kuchukua masilaha? Tumeambiwa tufanye petition tuweke sahihi Watanzania wote, tuchukue fomu tuweke sahihi za watu hata 100,000 mpaka wafike hata milioni 10. Zile fomu tutazipeleka kila balozi ya nchi ambazo zinafadhili Tanzania. Wale kila balozi ijue kabisa tarehe fulani kuna maandamano, na yale mashirika yakiwepo kama wasimamizi.
Ambapo tumeangalia kuna baadhi ya nchi zilifanikiwa kwa maandamano ya hivyo. Ukiingia kwenye Google utakuta. Sasa tukishashika bunduki, hayo sio maandamano, tunakwenda vitani. So, wewe utaenda ukapigane na serikali kweli? Mtaweza? Hapana. Kushika bunduki kama sisi ambao tumeshapigwa tumeuliwa, labda tuwe tunapiga mmoja mmoja njiani, si kwenda kupambana na watu ambao wanaligara la masilaha, wanafungua tu container yanatoka. Haya, nyie ukishako risasi zako 20 zikiisha, nani anakuongeza risasi zingine? Eh? Hapana, huyo mzungumzaji huyo dada aliyetoka, sitaki hata kusikia mawazo hayo. Tunakuja na plani B ya kimkakati. Sole, niko kwenye kelele kwenye gari, kama mnanisikia, kama mnisikii labda nisimame. Kama nasikika niendelee.
Tunakusikia vizuri, tunakusikia vizuri.
Kama mnanisikia
Unasikika, unasikika,
nasikika.
unasikika vizuri tu.
Okay. Tusikubali sasa hivi twende na mawazo ya watu. Hapana. Tumejadiliana, tuna siku ya 4 ya kwamba tunakwenda kuandamana kidigitali, tunakwenda kuandamana kisomi, kitaalam. Serikali itajua, balozi za nchi zote zinazoifadhili Tanzania zitajua, mashirika yanayohudumia haki za binadamu, Red Cross yote yatajua, na wao ndio watakuwa safu ya mbele kwenye maandamano wakiwa na magari yao, na sisi tunakuweko pale tunaongozana. Yani labda sasa ije solution kwamba wakatae wao, lakini sisi tufanye mambo yetu kwanza. Sasa huyu anayesema kwamba eti tuwe na backup ya silaha, unajua, hebu sikilizeni, ile ni nchi ina ghala la silaha. Hiyo wanaweza wakasema tumevamiwa kama walivyotunga sasa hivi. Kwani kuna Mtanzania ambaye amekuja na silaha hapa? Hii si wanatunga tu kwamba tumevamiwa, wakati walioonekana wanaua ni vijana wa Kizanzibari, vijana wa Kitanzania wengine, na baadhi ya mikoa kama kwetu kule Mwanza, Kahama, wameonekana hao Waganda huko Tunduma kule kuna Wazimbabwe wameonekana mmoja huko. Yani ni vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa. Ni vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa. Kwa hiyo sisi tusirudie kosa. Sisi tumetumia mawe. Sisi tumetumia mawe. Kwa hiyo ina maana sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Ingekuwa ni serikali ambayo inatambua wale vijana, leo hawa vijana wangetukuzwa kama mnavyoona mashujaa wale waliokupigana vita vya dunia. Sisi ni washindi. Tumepambana na mawe, lakini tuliiteka nchi. Mliona Dar es Salaam tulimaliza kabisa ile. Wamekuja kujipanga tarehe 31 ndio wameanza kuua. Tarehe 29 tuliwawini. Tuliwawini. Ile halaiki ya maiti zote ni za tarehe 30. Tarehe 29 tuliwin vita. Waliotuangusha ni jeshi la wananchi. Kwa hiyo sio jeshi la wananchi tena, kwa sababu ni jeshi la CCM. Lingekuwa ni jeshi la wananchi, baada ya pale wa vijana walipokuwa wanashangilia wangewasupport ili wajue nini mnataka. Vijana walichokuwa wanataka katiba mpya, wasitekwe, na wanahitaji uchaguzi wa huru na haki. Hicho ndo wanachotaka Mtanzania. Hayo mengine yote yanapindishwa. Tusitumie majeshi yoyote, tufanye tulivyofanya. Tunataka tufanye maandamano ya kidigitali, ya kisomi. Yule kijana aliyekuja pale kwenye live, mimi namfahamu of course, kwa taarifa yenu, sio kwamba mimi eti nimemuona hapo. Mimi yule Abil ninamfahamu miezi kama tangu mwezi wa February, anakuja kwenye live zangu zile za safari, ananisupport, ananiambia unafanya vizuri kuwaelewesha Watanzania wakatafute maisha. Kwa hiyo ninamfahamu muda mrefu, lakini alikuwa hajawahi kuielezea elimu yake ni nini. Na Bill kaja pale baada ya kuumizwa kuona miili ya watu 3,000 wamekufa, na yeye ni Mtanzania mwenye elimu, ameamua kuja kushare elimu yake kwa sababu ya vifo vya Watanzania. Ndio maana mnaona pale baadhi ya maskari wanakuja kwenye live kumuinda Bill.
Abili ni kijana ambaye ni msomi. Abili ni kijana ambaye unaweza kusema labda ni kina Baba Levo 7,000 ukichanganya na Babu Tale, wakina Babu Tale na Baba Levo 450,000 ndio unakipata kichwa cha Abili. Abili angekuwa ni Mtanzania kabisa, nchi yetu iko kitaalam na kidemokrasi, yule kijana angeweza kuchukua labda hata upande wa sekta fulani au waziri fulani akaibadilisha nchi. Kwa namna anavyoongea tu unamjua kabisa mtu anayeweza kubadilisha nchi. Huwezi kumsimamisha na Baba Levo au Babu Tale. Sasa amekuja na mkakati mzuri, amesema kwa sababu tumekufa sana, tufanye nini? Twende kwenye maandamano ya kidigitali yakoje? Tushirikishe mashirika ya kimataifa, tuchukue na balozi zote zinazoifadhili nchi, na hizo tutazipelekea barua ya wananchi wanaotaka maandamano. Tutaweka sahihi za watu hata milioni 20, 30, hapo tunapeleka bana, hawa watu milioni 30 wanahitaji maandamano, wasikilizwe. Kwa hiyo nchi kama nchi, kama kweli Tanzania bajeti ya Tanzania wanasema 60% inategemea wahisani, wakishinikizwa watakubali, hawana jinsi, hawana jinsi. Kwa mfano kama sasa hivi Tanzania imetengwa karibu na nchi nyingi za Europe, ni bado tu tamko halijatoka. Ndio maana mnaona jana wameonekana wameanza kuomba urafiki na Urusi. Leo mmeona wameomba urafiki indirect na China. Mmeona hivyo, ni vyote ni kuwatisheni nyewe wa Tanzania kwamba hamna lolote, hata kama wazungu wasipoleta msaada wa China na Warusi wapo. Jamani, niwaambie, Mrusi sio mwekezaji, Mchina sio mwekezaji.
Sasa Sama, na taarifa moja,
Subiri, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
askari wamelipwa 300,000 kuumiza Watanzania.
Nikishagaomba maiki, mimi niko njiani. Nikishaomba maiki, nikimaliza utanikosoa, utachambua hivi kwanza hosti, kuwa makini sana. Anapokuwa anaongea mtu, usikubali mtu kuinterfere. Kwa sababu nini? Tunapoteza mwelekeo. Kwa mfano mimi ukichani mani na yanatoka yale ambayo nimepangilia. Mtu anapokuwa anaongea, mimi saizi sio mwongeaji, najua niko njiani tunaenda kazini. Mimi mpaka usiku kwenye live yangu nimeomba tu hapa ili kupunguza ghadhabu. Mtu anasema eti mtoke na mabunduki, mtoke na mabastora, mtaenda kufa kama nzige. Mimi ndo nilikuwa nasema kwamba hii maandamano ya kidigitali tuyafanyeni, ni mazuri. Yakishindikana, tukinyimwa ruhusa, basi ndo tuje tujipange kivingine tena, lakini tusiandae silaha kwanza, tusiandae silaha kwanza. Hiyo mimi napinga kwa sasa hivi, tusiandae silaha. Hawa tutawatoa tu kwenye mamlaka kutumia akili. Ikifika wakati wa silaha itafika, na yenyewe itafika. Kuna mzungumzaji katoka hapa chini kasema M23 ilikuwa ni hivyo, Hamas ilikuwa ni hivyo, Boko Haram ilikuwa ni hivyo, sijui yani Alshababu ilikuwa ni hivyo. Mnapoona kundi, narudia, kundi la Alshababu, Hamas, Boko Haram, M23, wale ni wazalendo. Mimi zamani nilikuwaga nafikiria ni waasi kweli, lakini kwa yaliyotokea Tanzania, wale haya makundi niliyoyasema ni wazalendo. Kwa sababu nini? Wamenyimwa haki kwenye nchi yao, ndio maana wameamua kwenda msituni ili wapate haki yao, na Tanzania ndio inapelekwa huko kwa kulazimishwa, na sisi ndio hatutaki. Sisi wa kwenye mitandao hatutaki tufike kwenye Hamas, tunataka tubaki kwenye level tulioachiwa na Nyerere. Sasa tukianza kusema na sisi sasa twende kwenye mitutu, bado mapema sana, bado mapema sana, tuna nafasi bado. Tujaribuni na hiyo ya wasomi. Mimi naishia hapo tu, asante sana, tutaonana usiku. Mimi
Asante sana Sama, asante sana. Watu wakuwa nauliza pia tarehe ya maandamano au ndo bado mikakati ndo inaendelea?
nishushe nani, nishushe hapa, nashindwa kuinani, unaweza ukanishusha.
Sawa.
Tena huku nimeingia.
Haya, mwingine karibu hapo.
Habarini za mchana.
Nzuri.
Rozi, naomba uzime maiki. Mimi siko mbali sana na kaka Sama alichokuwa anasema.
Tukijaribu kutafuta silaha tukaingia barabarani, obvious sisi tutaonekana ni waasi. Tukishaonekana ni waasi, hamna shirika la kimataifa litakalotutetea sisi. Kwa hiyo tusijaribu kabisa kusema tunatafuta silaha, na tukumbuke hawa watu kwenye vikao vyao wanakaa. Kuna wengine wanakuja hapa wanatushauri bebeni silaha, bebeni silaha. Jueni kuna mamluki wanataka watuweke kwenye line ambayo tuondoke kwenye focus yetu, tuanze kusema tunatafuta silaha. Tukitafuta silaha, watu wangu, ndugu zangu, wakitukuta na silaha hawataona hayo ni maandamano. Kwenye katiba tunaruhusiwa maandamano ya amani. Kwa hiyo Habil alielezea vizuri sana kuhusu kuomba nini, kutoa taarifa kwa hayo mashirika ya haki za binadamu. Yale mashirika obvious Tanzania yapo, ni wao tu kuwapa taarifa. This time hawakusimama na sisi, wametoa ndio taarifa kwamba zimekiukwa haki za binadamu na whatever na, lakini ni kwa sababu hawakupewa taarifa ili wasimame pembeni yetu waone what's going on. Hata kuzimiwa mtandao ilikuwa ni haki yetu, lakini what they did ni kwa sababu we had nobody ambaye alikuwa anatulead in right direction. Haya maandamano tunatamani tuanze kuandaa hiyo barua. Uzuri wa zile signing, kwa sababu ya kusaini hizo kaka Sama amesema za kupelekwa ubalozini, ni petition ambayo itafanyika online. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi. Tukisha sign wengi, wakishapeleka wale kwanza hawaombi kibali, they are here with us. Ni sisi kuamua sasa ni lini tunarudi barabarani, ambapo tutarudi na mabango yetu, kama ni t-shirt, kama ni nini, kama they want to kill us, hali ya kuwa hatuna hata sindano, watuue watumalize, lakini tusijaribu kubeba silaha kwa sababu tutakuwa tumejiweka katika hatari. Ni hayo tu.
Habari Johnny,
Asante, asante, asante sana. Poa sana, karibu.
nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Nafikiri mama, nafikiri na CCM sasa hivi wamekaa chini wanatafakari hii hali, na nafikiri nao pia wanajitafakari hii situation ambayo imetokea. Je, unahisi kwamba akija akisema anahitaji mdahalo na Gen Z na vijana, mkae chini mzungumze ni vitu gani ambavyo mnataka mfanyiwe, let's say, do you think kwamba watu watakubali au mnataka tuendelee kupelekea tumpelekee moto zaidi kwenda kwenye maandamano and so forth? Do you think so? Alafu kitu kingine nilikuwa nataka wadau wanisaidie. Je, tunahitaji alternative internet? Maanake wanazima internet. Jamani, kuna mtu sasa hivi ameshafikiria labda kuna internet ambayo tunaweza tukaipata ambayo hata kwa kuinunua kipindi kile, maanake sasa hivi imagine Mange alishasema kwamba internet ingezimwa, obviously kwa tunafahamu, lakini hatukujua kama ni 5 days, umeona eh? Lakini hatukuwa tumejiandaa kwamba hata kuwa tuna alternative internet ya kusema tuambizane, tungekuwa hata natumia au 500 wanajua kabisa kwamba tunanunua internet ya $20 au kiasi fulani cha pesa, fikiri tungefika mbali that day, lakini ilikuwa imezimwa pap, kwa hiyo tumekosa connection, hatujui mahali pa kwenda, tumeshagawanyika gawanyika, very very confused. Kwa nini nilikuwa nataka kufahamu, maswali yangu ni mawili. Je, akiweka mdahalo kwamba vijana tukutane tuzungumze naye, do you think kwamba mtakubali au tunaendelea kumpiga spana zaidi? Ni nini kinachoendelea? Asanteni sana.
John Gaie kidogo nimweke sawa huyu mwanadada.
Ngoja kwanza nimsaidie huyo dada.
Hakuna mazungumzo.
Huyo dada wewe, my name.
Kuna mtu wa kumjibu huyo? Kuna mtu anaweza kumjibu?
Nipe mie John nimweke sawa, naomba nimweke sawa mie dakika 2 tu, dakika 2 nimweke sawa tu, nimweke sawa tu, short and clear, nampa vitu direct.
Ngoja kwanza Manga.
Mtanyundo Alibabu, Alibabu, nina taarifa moja
Mimi nashuka naingia na kutoka kwa sababu hapa siwezi, hapa pana ubishani mwingi hapa, kwa hiyo hapa tutakosana kiakili, kuna wengine unajua kidogo. Sasa mimi nataka nimfahamishe kitu.
na taarifa moja muhimu, dakika moja, na taarifa moja muhimu.
Haya, leti taarifa yako.
Mimi nina taarifa za uhakika, polisi wameshapewa 300,000 asante ya kuua raia.
Haya, vizuri vizuri, sasa tunasema vizuri. Haya, watumie, wasijui katafika nazo wiki 2, lakini watumie kawaida.
Asante sana kwa taarifa, asante sana kwa taarifa.
Haya, sasa mimi nataka nimjibu huyu mwanadada kwamba vipi sister, unajua tatizo usitafute kama labda ndo kama hivyo ukasema labda watafute Gen Z kuongea nao, labda watafute viongozi. Hilo sio tatizo sister, tatizo linopiganiwa kwa wananchi, kwa sababu hapo siongee Gen Z. Gen Z I make sense. Gen Z wao wenyewe migongoni mwao wamebeba uti, kuna vitu vinaitwa watoto wamewabeba ambao hawajawazaa wala hawajaoa.
Kwamba wao wanategemea kuja kuishi maisha mazuri, wakizaa kile kizazi waje kuishi vizuri. Kwa hiyo hapo piganio linopiganiwa ni katiba. Katiba ndo kengele yote na ndo zogo lote linosababisha ndani ya hiyo nchi. Na CCM, make mimi siiti serikali, mimi naita CCM. Na CCM kwenda hapo kuchenjio katiba, wanajua wao ni kuanguka kwao kwa hiyo serikali yao ya CCM.
Upo sahihi sana mzee.
Yaani huende ushende, yani usipindishe neno, yani ipo clear iko hivi. Kwa sababu wewe nyinyi fikiria sister, mimi nakufahamisha, wana ukakasi gani kukaa kitako wakaitisha hii reform zote zikaeko sawa, wakaeka sawa kwanza kianzo katiba, alafu wakaingia kwenye zote stage za uchaguzi. Maana uchaguzi ndio washauiba huu. Lakini bwana, bwana tusharibu hapa, tushaforce sisi. Lakini kutokana na hali hapa tuitaneni hapa, tuitaneni majumuiya, watu wa makanisa, mapadri hapa, manani, tukutaneni. Ile katiba hebu ileteni tena ubaoni hapa, tuanze na mjadala huu hapa, ndo wa kwanza tuanze. Kwa sababu sasa hivi nchi ipo understanding hapa. Uone kama wananchi wanaweza kufocus vitu vya maandamano. Lakini sasa hawaoneshi motivation ya aina yoyote kwamba wao sisi ni mkono wa chuma, ni mkono wa chuma. Lakini kiini hasa ndugu yangu, usitafute sijui kuitwa nani, hatutaki mazungumzo. Yaani ubaoni tunataka likae kwenye faili pale, tunataka katiba bap. Hii ndo tunaijadili sasa ndani ya taifa letu. Hiyo ndo dismiss case. Sijui nimenifahamu hapo anti. Yaani hapo sijakupindishia hapo, nimekunyoshea. Kama kuelewa utaelewa. Hicho ndo kiini chenyewe. Na wewe ujiulize kwa nini serikali ya CCM hawataki kuibadilisha hii katiba? Pana usiri gani? Na wanataka nini? Na kwa nini wanakuwa kwa kakasi na swala liko open hili? Kwa hiyo fujo ndo wanasababisha hawa, matatizo wanayosababisha hawa. Kwa sababu raia hawana tatizo. Kwa nini hawa wanashindwa kuelewa hii kauli yao hawa wananchi hao? Kwa sababu wananchi kauli yao moja tu, wanaitaka katiba, na katiba ndio inaoendesha wao kwa taifa lao. Hili taifa linaendeshwa na hii katiba yao, ingawa yeye kasema ni kijitabu tu au ni kikaratasi tu, lakini wananchi ndio wana imani na ule, kwa sababu ndio mfumo wao wa taifa lao, jinsi watavyoliendesha. Sijui mnanielewa jamani, kwa sababu nyewe msende huku mkatoka huku mnapindishana, nyewe stikini hapa hapa, sema a hii sisi tunataka katiba, katiba ndo huu ugomvi wetu wote wa hili taifa. Na kwa nini wasitusikilize? Kwa sababu sisi ndo tunawapa madaraka ya kuwaweka pale, bwana wewe, katiba yetu hii hapa, tupigeni hiyo kura, tutakuteueni, tuongozeni hii katiba. Atakayeshindwa hatutompa tena tu kura, tutamweka mwingine. Hivyo sasa hata fursa hiyo Watanzania sasa hivi hawana tena, hawana tena na ishaondoka. Kwa hiyo nyie watu wanaishi tu kama kuku, kuku akifa wote sawa, wakipata hai wataingia sokoni watauzwa. Yaani ndo sasa hivi Tanzania watu wanaishi hivyo. Kaeni mfikiri, lakini kwa sababu hapo imekuwa watu wanaishi kama kushindikiza watu tu. Kwa hiyo hapo raia wote nyie kama mnashindikiza tu,
Jonathan nkuunge baadaye utanipa.
mwambie
Habari ndio CCM haitufai, CCM haitufai.
afunge mic yake huyo.
BCJ si uzime mic.
Ndugu yangu, naomba kuongezea kitu tu kidogo hapo.
Na engeza.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, na kili kuongezea tu alafu nitatoka, ni watu waelewe kwamba people should fight the system. Unaona, watu should fight the system ni katiba. Lau Mama Samia unaweza kufanikiwa kumtoa, ndio ametoka, lakini anaweza kuingia mtu hapo hapo, lakini anatumia the same way CCM yenye inataka kuongoza, so itakuwa haijafanya kitu. Utatoa rais wangapi? Kwa hivyo ni kupigania kipatikane katiba. Katiba ndio kitu muhimu, uhuru wa kuongea, uhuru wa
Huyo naona amekimbia, mwingine anaweza achangia jamani. Dada karibu.
Alafu mbona mna mzimi mic official Neema Session mna rekodi au? It guys.
Itakuwa na rekodi yao. Sasa wana rekodi yao.
Hapana.
Wana rekodi.
Sasa what happened?
Zimeni basi.
Mbona mzimi mic na unaingia unakuta watu wamezima mic? Ukuta watu msikitini wanavua viatu na usu unavua.
Okay.
Session, what happened? I'm talking to you.
Vipi?
Mtu ambaye azimi mic wewe mshushe, kwa sababu wengine kwanza masnitch.
Ah, hapo kidogo saizi mtandao
Alibaba umemaliza?
Kwa sababu hapa alizungumzwa masuala mawili hapa na ule mdada yule. Aliongea masuala mawili, alafu swala la pili alikuja na mfumo wa kusema mambo ya internet. Internet kwa sisi ambao tutakuja kwa
Neema official Neema, zima mic, zima mic, ambacho wewe nini?
mwambie azima azime, mwambie unajua hawa akiwa shaizi ndo anaingia na hao ndo watu wanao rekodi hivi.
Official Neema, zima maiki, huwezi shuka.
Vijinga jinga hivi. Mtu kama vipi mpige na chini, alokuwa yuko moderator hapa piga na chini. Kwa sababu msiweke watu wenye design kama hii. Piga na chini tu.
Na mbona kashindwa kuzima maiki, ameona ashuke.
Hafai kukaa.
Ndo hao masnitch tu mama zao.
Piga na chini. Johnny, hebu piga na chini. Akiwasha mpige na chini. Kwa sababu utajua kama wao wanafanya kitu gani.
Poa, niko makini nao, niko makini nao.
Sasa kuna kitu alikiongea kuhusiana na internet. Internet kwa sisi ambao tutakuja kuingia groundini, internet kuna mtandao fulani huo, kuna app fulani tutaitumia hiyo, kila kitu kitakuwa kiko clear kwa uwezo wake Mungu. Kila kitu kitakuwa kiko clear. Haipo kwenye Voda, haipo kwenye sijui Airtel, haipo kwenye sijui Zantel, yani haipo kabisa huko. Na tutakuwa dunia nzima tunaonekana. Lengo na mazumuni sisi tunashindikiza serikali, matakwa yetu ya wananchi tunayotaka na madai yetu ya msingi tunayotaka kwa taifa letu. Na anokuja hapa, mimi nikwambie, anokuja hapa asije na akili zake za kipumbavu akawa anapinga pinga, kwa sababu anapinga awe na hoja, awe ana hoja, kwa sababu nyinyi mngekuwa mnajua kwa serikalini sasa hivi watu jinsi wanavyogombana huko, watu wanavyogombana huko, watu wanagombana huko, watu maofisini, watu hawafanyi kazi nzuri huko, stories zinazungumziwa maiti tu, uharamia tu, watu ndo stories zilizokuwepo, kazi hata watu hawafanyi yani. Wanamsema huyo huyo rais wa umo humo ndani maofisini. Mimi nakwambieni huko serikalini, kwa sababu watu imewapeni, imewapeni, hamna hata mmoja aliyofurahia. Watu wote imewapeni, imewapeni, imewapeni. Imewapeni more than pen. Nyie msikae hapa anakuja mtu mjinga tu, anakuja 2000, unajua mimi nataka kutoa hivi, hata mpumbavu nini wewe, Stode Kaso. Wewe watu wamekufa afu wewe unasema nini? Haya bwana, nashuka zangu John, endelea na vijana wako.
Asante sana, asante sana. George Sankara, karibu.
Ah, nashukuru mimi ndo naingia kwa hiyo sijajua mada ni ipi kaka, labda kama anaweza akachangia mwingine afu nikajua kinachoendelea.
Naomba niongee, naomba niongee. Cha kwanza na
Kabla ya Majungu, I'm sorry. Anemo, what happened to you? Karibu. Ngoja kwanza. Anemo, karibu. Nyie ndo mbwa mnaoripoti hii akaunti. Endelea Majungu, endelea.
okay, cha kwanza napenda
Yaani wote unaowashuku washushe, washushe. Wote unaowashuku washuke.
okay, cha kwanza nilikuwa napenda kuwashukuru vijana wenzangu kwa kazi tuliofanya. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Siku ya tarehe 29 mpaka hiyo 30, 31, pamoja na changamoto zote, lakini kazi tuliyofanya ni kubwa na imemshangaza kila mtu, na ushindi tumeupata angalau haujatimia. Hiyo lazima kila mtu alikubali. Kuna baadhi ya live unaweza ukapita ukuona watu wanabeza kama akijafanyika kitu, kama kutaka kutuvunja moyo, lakini tusivunjike moyo, kazi kubwa sana imefanyika. Kingine nilikuwa nataka niwahase kuhusu swala la ulinzi. Tutilie mashaka baadhi ya watu. Kuna watu nataka niwe nawatilia mashaka. Mtu ambaye tarehe 29 mtandao ulikuwa unakatika unarudi. Kuna baadhi ya watu unaweza ukakuta labda kwenye tarehe 30 kama sikosei, ulikuwa unarudi kidogo nini, sawa, lakini kuna kipindi unakuta mtandao labda umerudi, lakini kuna baadhi ya watu unaweza ukawa hujui walikuwepo wapi. Ghafla unashangaa wanarudi, afu hujui wametokea wapi, wanakwambia tu tulikuwepo sehemu fulani. Huyo mtu hebu mtilie mashaka. Kuna watu wengine waliotoka labda polisi, sio tulie mashaka kwamba uachane mawasiliano naye, lakini unawasiliana naye huku ukiwa unaweka usalama juu yako. Na watu waliotoka polisi, jamani, watu walioenda polisi wakarudi, huwezi ukajua umeingia makubaliano gani nao watu. Mwingine anaweza kawa amerudi yule yule, mwingine akarudi sio yule. Kwa hiyo tuwe tunaangalia jinsi tunavyo engage nao watu. Na kingine kwenye swala la usalama, nimeona kuna swala la kuchangia ndugu zetu, ni jambo zuri. Lakini kwa mfano kuna mtu mmoja nimemwomba hapa jinsi ya kumchangia, akanitumia namba ya simu. Sasa tujiepushe kutuma hela kwa kutumia namba zetu za simu. Hem, nenda kwa wakala.
Mimi nimeshindwa kutuma hela kwa sababu nipo mbali kidogo na mazingira ya mawakala. Siwezi nikatumia laini yangu ya simu kwa sababu ukisema utume namba ya simu huwezi ukajua kitatokea nini mbeleni kwenye simu yake au kwenye hiyo line ambayo unaenda kutuma hiyo hela. Kwa hiyo cha kufanya tujitahidi kutuma hela kwa ndugu zetu hao walioathirika kwa kutumia mawakala. We kama unakaa kwa mfano Tegeta, unaweza ukasogea na usitumie wakala huyo huyo kila siku. Leo unaenda kwa wakala huu unatuma, kesho unaenda kwa wakala huu unatuma, tofauti tofauti, kiasi cha kwamba hata ule wakala akienda kauli,
Samahani, akimaliza naomba nitie neno kidogo.
kiasi cha kwamba hata ule wakala akienda kuulizwa hii namba nani aliyotuma hela, asipate kujua ni nani aliyotuma hela. Kwa hayo kwenye mambo ya kutuma hela. Kingine kwenye masuala kuhusu maandamano yetu haya, nimeona huyo nani Habile, mambo alikuwa anazungumza ni mazuri, ni mazuri, hata mimi mwenyewe nimeona kabisa ni mambo ambayo anafaa, lakini kuna jambo aliloongea jana kuhusiana na uongozi kwamba tusiwe na kiongozi. Hilo swala mimi kusema kweli nilipinga, nitamani kuongea pale jana, lakini nilishindwa kupandishwa. Uongozi ni jambo la muhimu sana. Mimi nilikuwepo kwenye ground tarehe 29. Yaani kilichokuwa kinatokea ni watu tumezagaa tu kibao, ukisema twendeni hivi, wengine unakuta washatawanyika kule, na intaneti kumbuka imekatwa hapo. Kwa hiyo sasa kila mtu akawa anamuuliza mwenzake, jamani hapa tufanyaje? Wengine wanasema kuna wenzetu wako huku tuwafate, wengine wenzetu wako huku. Yaani ilikuwa ni tafrani. Kwa hiyo uongozi mimi nahisi ni jambo la muhimu sana katika hii shughuli tunaenda kufanya maandamano. Na uwezo mkaenda sehemu moja watu 100, kila mtu akawa anataka kufanya la kwake, au kila mtu anaweza akafanya anachotaka. Lazima tuseme jamani, hapa sisi tutakuwa na kiongozi fulani, huyu ndo atakuwa anatuguide. Kwa mfano, kuna jambo fulani alilisema, sikupata bahati ya kumuuliza vizuri. Alisema kwamba anaweza akatupa internet hata kama wakiikata. Yaani hilo jambo kama linawezekana, mimi na imani haya maandamano yanaweza akatimia bila hata madokumenti sijui ya wapi sijui ya UNHCR. Kwa sababu niwaambie ndugu zenu, siku ile kilichotufelisha ni mawasiliano, kuwasiliana na uongozi na ndugu zetu, yani kujua yes, yani kinaendelea nini upande wa pili, kwa sababu watu tulikuwa tumegawanyika mafungu mafungu kila sehemu, na ndio maana polisi walituweza baadhi. Ina maana tulikuwa tunashindwa kwa sababu watu yani tumegawanyika gawanyika vipande vipande. Sasa kama anaweza kweli kutufanyia hilo jambo, mimi nilikuwa naomba watafutwe watu ambao wanaaminika bana, kwa sababu kama hapo huyo kaka Sama nadhani anamfahamu huyo jamaa vizuri, atafute na watu wengine, embu ajaribu kufanya hiyo practice, tusisubirie mpaka siku moja kabla, maana alituambia siku moja kabla. Sasa je, siku moja kabla imefika afu mtandao hamna, tunaenda kufanyaje? Atupe kesho au kesho kutwa, atuambie bana, embu nyie watu wawili watatu tunawachagua, fanyeni hichi hichi na hichi, tumieni hichi hichi na hichi, bila kutumia laini zenu za huko ndani, muone je intaneti inaingia. Watuambie hao watu wachache ambao yeye anawaamini, kwa sababu hiyo inawezekana ikawa ni siri. Jamani, hili jambo ni la ukweli, linawezekana. Basi tukishapata huo uhakika, ina maana sisi, yani nakwambia, hata kama hayo mashirika yasipo reply, tunaenda kushinda, kwa sababu
Kaka, naomba nikusaidie kitu hapo ndugu yangu. Samahani nimekukatisha, ila naomba nikusaidie kitu. Halo, sijui mnanisikiliza wote? Sasa ni hivi, mnajua hivi vitu ukikaa chini ukatulia, kwa sisi ambao tulitoka tarehe 29 utagundua yote haya yaliyotokea, matokeo tunayoona ya watu kufa, ni sisi wenyewe ndo tulifanikisha hiyo misheni yao itiki. Cha kwanza kabisa, ili jukumu tumpongeze nani, watu waliokuwa nje kutuhamasisha, wale ndo walitufungua akili, wakina Mange, wakina Sativa na nini, si mnanielewa. Lakini pia hatukuwa aware kujitoa, kwa sababu kila kitu tulikuwa tunategemea. Yani imagine hata ile tarehe 29 kuna watu bado walikuwa majumbani like wanasubiria Kuona Mange ameposti sehemu fulani ametoka, au Sativa ameposti sehemu fulani ametoka. Sio, umeelewa? Ina maana kama wale watu wasingekuwa active muda huo kuposti kwamba kuna hiki na hiki na hiki kinaendelea muda huo, kuna watu kunawezekana hata mpaka saa 7 watu wasingetoka. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja Watanzania, si umeelewa? Kwanza, mlinzi pekee wa maisha yako ni wewe mwenyewe. That's first. Mimi nilishuhudia vifo vingi sana tarehe 29 na sitamani tena kushuhudia vile vifo. Haimaanishi kwamba nashindwa kutoka barabarani kwenda kuandamana, lakini tujaribu kutengeneza njia sahihi. Hata yule ambaye atashika bunduki siku hiyo kutaka kufanya jambo lake atashindwa, ataingiwa ile hofu. Si umeelewa? Njia sahihi ni hapa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mheshimiwa sikaapishwa, yeye ni rais. It means wametumia katiba hii hii ambayo sisi tunapigania ibadilike. Si umeelewa? Nchi yetu ina mawakili, ina wanasheria, I mean hawa wanajiita TLS, rais wa wanasheria, si ndio? Yaani kuna kitu kimoja ambacho tunaweza kucheza kisiasa. Unajua maandamano ya kisiasa sio kama maandamano ya wanafunzi, sijui watu wa dini wafanyaje. Si umeelewa? Ingekuwa hili jambo limetokea labda ni Wakristo wamepigwa risasi, haya maandamano ungeona kesho Jumapili wanaomboleza maandamano ya kupita parokia fulani mpaka mtaa fulani mpaka mtaa fulani, wala wasingeingiliwa na polisi. Lakini maandamano ya kisiasa always huwaga ni vita, kwa sababu unamshutumu yule mtu aliyeshikilia pale usukani aachie ule ugali wake. Na kama mnavyojua vita ya kisiasa ni kubwa sana. Ukinukuu kwenye maongezi ya Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu. Si umeelewa? Kuna kitu kimoja ambacho labda kwa haraka haraka niwafunue. Umeelewa? Kupita ameshapita, ameshapishwa. Na bila shaka siasa ni mchezo mchafu. Wanajua weakness ya wananchi iko wapi, ni kutaka kusikilizwa. Okay. Sasa hivi wanaweza wakavumbua baadhi ya mijadala kutaka ukasi na wananchi, wakajitoa hata wengine wakaleta makampuni nchini kutoa misaada, kutoa pole, kutoa nini, kwa sababu wanajua always ni jambo la mwezi, miezi miwili, wananchi wamesahaje, wamesahau. Lakini kumbukeni, wanaokuja kuteseka na hii system iliyopo ni vizazi vyetu. No what, yani whatever, hata kama mimi nikitoka hapa nikapigwa risasi kesho, it's okay, lakini mimi nitabaki kwenye mwongozo na maono nayoyaamini. Wanaokuja kuteseka na system iliyopo sio sisi. Sisi tunaona hapa tunateseka, hii ni cha mtoto. Guys, wanaokuja kuteseka na system iliyopo ni vizazi vyetu. Si umeelewa? So twende kwenye point ya maana. Ni hivi, tuna uwezo wa kutumia njia mbili za muhimu kabisa. Whatever watazima mtandao, wasizime mtandao, lakini njia mbili na za haki kabisa ambazo hatutakuwa tumekiuka misingi ya kikatiba ya nchi wala ya dunia nzima. First, si umeelewa? Kwa sisi ambao tupo Dar es Salaam, umeona tunajijua maeneo tuliopo na tunatambua kwamba hata tukisema tutangaze kesho tunatoka, watakaotoka ni wachache, wachache sana, lakini tuna uwezo wa kufanya kitu. Umeelewa? Ukiangalia population kubwa sana ya watu ipo Kariakoo, Karume. Umeelewa? Na ukifuatilia idadi ya watu waliofariki ni sisi watu wa chini. Umeelewa? Kuna wafanyabiashara, kuna mawinga, kuna madogo yangu tu ambao walikuwa wanajitafuta, machokola, manini. Umeelewa? Tuna uwezo wa kuandaa maandamano, umeelewa, ambayo sasa ni peaceful ya amani. Umeelewa? Zichapishwe t-shirt kwa ajili ya kuwaenzi marehemu waliofariki. Umeelewa? Yachapishwe mabango kwa ajili ya kuwaenzi marehemu waliofariki, kwa sababu swala lililotokea hata dunia nzima they watch, wametazama kila kitu. Umeelewa? Tarehe itakayopangwa isiwe mbali kuwapa nafasi ya wao kufanya mambo yao. Tarehe ya kutoka kuwaenzi marehemu, sio maandamano ya vita. Tarehe ya kutoka kuwaenzi marehemu, umu umu ndipo tutakapopitisha kero zetu, nini tunataka, nini hatutaki. As Gen Z, nisikilizeni kwa makini, tusitoke kama tulivyotoka. Wana uwezo wa kuzima mtandao wakafanya vile vile kwa sababu tu wataamini ni kikundi cha wauni wametaka kuvuruga amani. Listen guys, si ameshapishwa mama ndo rais, it's okay. Tutumie katiba hiyo hiyo ambayo wao wanaitumia kuongoza watu. Umeelewa? Simama, toka na mwanao, toka na mzee wako, toka na bibi, Toka na mama, toka na baba, nyanyua bango, wahenzi marehemu ambao wametangulia. Si umenielewa? Kamera ziwe on, wazime mtandao wasizime mtandao, iwe na location maalum ya kutoka. Kama bwana, tunaanzia Karume, wote tunakutana Karume, tunaelekea viwanja vya Mnazi Mmoja, tunazunguka Mnazi Mmoja, tunaelekea Posta, tunatoka Posta tunaelekea fulani, kuonyesha kwamba tunachokihitaji ni kitu fulani. Then the end of the day, sio kuchoma vitu, sio kuumiza watu, sio kufanyaje, ila tunahitaji katiba ibadilishwe. Yaani nisikilizeni, kama katiba haijabadilishwa, hata atoke mtoto wa nani kwenda kuongoza hii nchi, bado tutakuwa tumeponda yale yale. Yaani tutakuwa tumevuka mkojo, tumekanyaga mavi. Nawaambia usema kweli. Nitarudi hapa kuja kuwapa feedback zaidi, kwa sababu kama nilivyowaambia, mlinzi wa maisha yako ni wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nahisi mmenielewa.
Yeah, nilikuwa nataka kusema kitu Gigi Home Comfort sijui.
Naomba niongee hapo.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba hivi unajua the powerful ya internet jinsi ilivyo. Ile siku tulivyozimua internet to lose everything. Mimi nilikuwa niko TikTok live, ilivyozimwa internet nikaamua sana mimi kutoka, na a lot of people ndio walikuwa hivyo. So hata haya maandamano, we imagine Mange sasa hivi angezimua internet, si tungejua hata tunaenda kukutania wapi. So the power ya internet iko pale pale. We need alternative kwamba sasa hivi tupate internet, hata mtu analipia, unaweza ukalipia itusaidie, lakini unasema tu wazime, then watu wanawasilianaje? Unajua tu mimi nilikuwa sijawahi kumpigia mtu simu kwa ile simu kabisa. Watu wameshazoea kuwasiliana kupitia WhatsApp, kutuma picha kupitia WhatsApp, lakini mtandao ukishazimwa pap, everything kwanza kinakuwa disconnected, haujui. Kwa mimi narudia, internet inahitajika sana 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 sana. Na umesema kuhusu masuala ya t-shirt na kwenda kuwaenzi marehemu, wewe unafikiri tutapata wapi kibali? Do you think watasema kwamba tunahitajika kibali ndo tuende kwenye hayo hizo vitu? Na watu wanasema TLS tu sijui TLS, hawa si wameshanunuliwa tayari. Tunahitaji watu ambao hawafungamani na kitu chochote, kama ni activist, watu ambao sio kama nani Mwabukusi, sijui nani yule ameshapewa pipi kidogo, sasa hivi azungumzi chochote, akati hivi ni mtu angetakuwa awe very very loud. Kwa mimi nafikiri bado tunahitaji watu ambao ni activist, yani watu ambao hawafungamani na kitu chochote. Mtu kama Mbowe, mtu kama na watu wengine wa chama ndo wameturudisha sana nyuma. Katiba mpya tungeshapata kitambo sana, watu walishangaa mpaka kwenye bunge la katiba, lakini vop ngashangaa imepotea ghafla. Kwa hiyo tusubirie Mange atupe mwongozo kwenda kwenye maombolezo, au tunamsubiri nani atupe mwongozo kama kiongozi wetu?
Okay, naomba nikujibu hapo.
Maanake sasa hivi.
Yaani imenibidi nisitoke ili nikujibu. Mawazo yako hayajapishana sana na ya kwangu. Ya kwako wewe kidogo kuna kitu umenifungua, of course. Au TLS always lazima walinde ugali wa bosi kwa sababu wao wameapishwa pia wamewekwa hapo. Kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Tukifanya mistake ya kumchagua mtu as Gen Z kwamba kuwe na kiongozi sijui afanye hiki na hiki, haki ya Mungu nawaambia hatutatoboa. There is three things, two things mtasikia either kapewa kesi au kauawa, imradi tukurudisha nyuma. Listen, cha muhimu ni itoke ratiba. Yaani cha muhimu ni ratiba. Sisi ni vijana ambao tunajua kujiongoza. Si umenielewa? Yaani kama ambavyo ilitoka kundi la watu likaanzia kwa Gwajima, ndivyo ambavyo litatoka kundi la watu, iwe ni Jumapili ya tarehe fulani, litaanzia kwa Gwajima. Si umenielewa? Tutatoka, tutaongoza barabara nzima as maombolezo ya watu waliofariki, waliopo mabarabarani watatoka, wataungana na sisi. Ratiba tu iwe inaelekeza kwamba ni barabara hii kuelekea Buguruni, kutoka Buguruni kuelekea Mnazi Mmoja. Hayo ndiyo maandamano yanayohitajika. Listen guys, watazima mtandao tunajua, waue wasiue, lakini sisi tutakuwa tupo in peaceful ya kuonyesha kwamba mnachokifanya kumbe mmedhamiria kutuangamiza. Lakini tusifanye mistake ya kumchagua kiongozi. Tusifanye mistake ya kumchagua kiongozi. Itoke ratiba kuliko kuchagua kiongozi. Nawaambia leo hii Nifa anapitia wakati mgumu, ni kwa sababu hakupewa uongozi, ila ni kwa sababu alisimama kwa ajili ya watu. Sasa huyu kiongozi tutakayemteua kwamba labda mtu fulani tumsubirie atoe tamko na nini na nini, kunawezekana hata akatumika. Unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ataingiziwa Tigo Pesa pale milioni 200, wote tutapewa barabara, fata mkondo, tunaingia kwenda kwenye nani, tunaufuata mkumbo ambapo tunaenda kuangamia zaidi na jambo letu lisitimie. Kwa hiyo cha msingi ni ratiba. Ratiba ndio ya muhimu. Fuatilia maandamano yote ya nchi zote ni ratiba. Of course watu wanakufa, hakuna mtu ambaye ataishi milele, kwa sababu unajua ukihofia kifo sometimes unaweza usitimize mambo yako. Hakuna ambaye ataishi milele, hata anayekuwa naye anakufa vile vile. Listen guys, ratiba ndo kitu cha msingi, sio mtu kiongozi. Ratiba, yani imagine, naombeni muwaze kitu kimoja, kama ambavyo walitusaidia kushikilia bomba kina Mange kina Sativa, wakatusimamia wakatupa evidence zote, walipambana kweli kweli mpaka tarehe 29 tukatoka. Kama tungekuwa na ratiba ya mlolongo mzuri uliojipanga, for sure watu wengi sana wangekuwa na mabango, watu wengi sana t-shirt zingechapishwa, watu wengi sana tungeleka tunatoka sehemu fulani tunaelekea sehemu fulani.
Jamani, jamani kidogo mwanangu, nakukatisha kidogo, samahani. Samahani kidogo. Kidogo dakika moja. Samahani sana mtoto wangu.
Naomba niongee,
Nikwambieni kitu. Kilichorostisha maandamano sio ratiba.
naomba niongezee, sijui mnanisikia?
Samahani Mr. Mix, kidogo tu, kidogo.
Hello? Naomba kuongezea hapo
Kilichorostisha maandamano au kilichoua maandamano sio mkosekano wa mabango.
kwa braza hapa aliyekuwa anaongelea mambo ya
Jamani, mamangu upo?
Nipo Miss J.
Hello?
Nyamaza kidogo Mr.
Unanisikia? Hoste?
Fixi, kidogo. Kidogo tafadhali.
Au kuna shida kwenye mtandao wangu?
Kidogo zima mic yako Mr. Fixi tafadhali.
Naomba kuongezea hapo kwa jamaa aliyetoka kuongea muda sio mrefu.
Ngoja kidogo. Iko hivi. Sasa hivi hakutakiwi kulaumiana eti tulitoka si kwa sababu nini, tuliuliwa kwa sababu hatuna mabango. Hapana wanangu. Kutoka bila mabango, kutoka kuuliwa bila mabango, sijui kimefanyaje, hiyo si sababu ya kuuliwa. Eti kutoka bila mwongozo, sijui mnataka kiongozi. Mimi niko pamoja mtu ambaye anasema hatuna haja ya kutaka kiongozi. Watamuua au watamteka au watamhonga, watakuwa kama viongozi wengine. Kwa sababu gani? Wao wanatumia kila triki kuwanyamazisha. Kama mtu kakubali auwe mamia na wala hashtuki wala hajutii. Leo unafikiri eti ungebeba bango ndo eti kwa sababu umeuliwa kwa sababu hujabeba bango, au kwa sababu umeuliwa kwa sababu watu walichoma mali za mafisadi? Jamani, katizameni Cameroon, wamechoma nchi nusu nchi ile. Mmeona idadi za vifo vingapi vimetokea? Mmeona vichwa vya watu vimefumuliwa kule? Kama mtu kapanga kuwaua, chochote mtakachokifanya mtauliwa tu. Kama yeye nia yake, yeye kashaaminisha kwamba ataishi kwa mtutu wa bunduki. Mtizameni yule polisi alisema, sisi tulikuwepo hapo ndio maana Samia yuko hapo.
Exactly. Upo sahihi.
Dakika moja mwanangu, mimi nipo na wewe. Kuna polisi clip yake imetolewa na nasikia kashafukuzwa kazi. Kasema sio kwamba Samia kashinda au umempigia kura, kwa sababu sisi tuko hapo na mitutu. Msijilaumu kwamba oh, kwa sababu maandamano. Sikizeni kwambieni, sasa hivi yasipangwe maandamano bila kuwa na ulinzi, ulinzi ambao tuna uhakika nao. Sasa hivi kesi yetu ipo ICC. Kwa hiyo tusubirini tupate mwongozo, tuwe na waandishi wa habari kutoka nchi za nje wa kimataifa kama vile CNN. Tuondoeni hawa wapuuzi BBC Swahili, tulete BBC ya English ile inatoka nchi za nje mbali na Tanzania. Tulete na Al Jazeera. Al Jazeera wamewatolea wameenda kuchomoa vitu vyao. Unaona, tulete na wajumbe ambao watatoka, watatuwaombe watolewe na ICC waje. Lakini tena eti kwa sababu tutabeba mabango tutakuwa na mwongozo eti ndo hatutapigwa risasi. Wanangu, mtatoka mtauliwa hata mkiwa na kiongozi. Ikiwa leo mkuu wa sheria Mzanzibari, mwanasheria mkuu huyo Mzanzibari, waziri wa mambo ya nje Mzanzibari, anayeshika silaha Mzanzibari, afisa wa usalama sasa hivi ni Abduli, mama yake ni rais. Unafikiri hao unaweza kuwatoa kizembe eti kwa bango lako? Hauwezi kuwatoa hao kwa bango lako wanangu. Msiandae maandamano yakauliwa halaiki ya watu. Wacheni, tulieni, poeni kwanza, Kuna watu wanafuatilia hiyo kesi, tuangalie tupate mwongozo ambao tuna uhakika watakaotoka vijana wetu watabaki salama. Tafadhalini, sisi hatukutegemea kama huyu mama atatumia silaha za kivita. Tulitegemea mabomu ya machozi, tulitegemea maji washawasha. Hakuna gari la washawasha lilifika barabarani, zilikuwa silaha za moto na za kivita. Leo hii anaficha ushahidi. Leo hii anasema maiti useme kafa kwa ukimwi, useme kafa kwa ugonjwa wa moyo. Kwa nini anaogopa? Kama huko ICC hakuna maana yoyote, kwa nini alisema video zisisambazwe? Kwa nini ameenda kuchomoa CCTV kamera? Kama yeye amefika tu anaogopa, anaenda kuchomoa CCTV kamera, na waliokamatwa wengi wamenyang'anywa simu zao. Wengi waliokamatwa hao 98 Dar es Salaam, na wanasema tu 98 ni vijana karibia 300. Wote walikuwa na video nini, wengi wamenyang'anywa simu zao, kupotezwa ushahidi. Yaani bado mama anajificha katika mwamvuli, yeye hakuua. Tuendelee kuwa wapole kidogo, just calm down wanangu, tuwe watulivu. Bango halitazuia risasi, wala ujumbe uliobeba hautazuia risasi, na wala msijilaumu kwa kilichotokea, mnakosea. Ukianza kusema tulitoka sio, hapana. Paniki ilikuwa kubwa sana na vitisho vya viongozi zilikuwa kubwa sana na kejeli zilikuwa kubwa sana. Jamani, Watanzania hawakutoka kwa sababu ya Mange Kimambi tu. Watanzania wametoka kwa ajili ya viongozi wenyewe, wamesababisha haya maandamano. Viongozi hawajawasikiliza Watanzania. Hapa kinachotakiwa tusiwasahau wenzetu, kuwaenzi nini tufanye ili vijana wengine wasije wakauliwa kama kumbikumbi. Asanteni sana.